Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala rasulil mustafa wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi kitabu cha Risalatul Jamia, tumefika katika faslun inayosema faslun, hiki ni kigawanyo, furudhul wudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Mambo ambayo kwamba yamlazimu Muislamu anapotaka kutawadha ni mambo sita. Al-awwalu, jambo la kwanza, an-niyatu, ni kutia nia. Kitu cha kwanza mwanadamu ama Muislamu katika amali zake inaangaliwa nia. Ndiposa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innamal a'malu binniyat, kila amali inazingatiwa nia. Unaweza kufanya jambo la kheri, lakini kwa nia yako ikawa lile jambo halina thawabu. Naweza ukafanya jambo tu la kidunia, lakini kwa nia yako, mfano umekula. Kula ni mambo ya starehe, mambo ya mubah, lakini umekula kwa ajili ya nguvu upate kuamka tahajjud, umekula kwa ajili upate kufanya kazi, kutafuta riziki halali, ikawa unapata thawabu katika lile jambo lako ambalo kwamba unalifanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika udhu pia tunazingatia nia, na nia mahali pake ni moyoni, sio kutamka. Kutamka inakuwa ni sunna katika nia kwenye haji peke yake, ihram ya hija ndio inakuwa ni sunna mtu kutamka nia, lakini katika amali zingine nia ni mawazo ambayo kwamba utapitisha moyoni kwa ile lugha ambayo kwamba unatumia. Athani, ya pili, ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Hapa tunaeleza mambo yale ya faradhi. Wahadduhu, na mpaka wa uso, min manabiti sha'ri ra'si, ni kuanza mameleo ya nyee za kichwa. Pale anapomea nyee kichwa kawaida, hapa ndipo inapoanza kuhesabiwa ni uso, ila muntaha lahyaini, mpaka mwisho wa taa mbili, wa dhaqani, na kidevu, tulan, kwa urefu, mpaka chini ya taya, tani hizi chini huku na chini ya kidevu. Kwanza mameo ya nywele utaosha mpaka usikilie huku chini, hiyo ndio urefu. Wa ardhan, na kwa upana, min al-udhni ila al-udhni, ni kutoka sikio mpaka sikio la pili. Kwa hiyo unapotawadha lazima uhakikishe haya maji katika uso yameingia hapa kote, ambapo kwamba iko katikati baina ya kidevu na mameleo ya nywele na sikio na mpaka sikio, hizi zote uhakikishe zimeingia maji. Athalithu, faradhi ya pili ya tatu, ghaslu lyadaini ila almirfaqaini, ni kuosha mikono miwili pamoja na ziwi ziwili. Uoshe ilani mpaka kwenye ziwi, lakini pia inatumika ilani mpaka ziwi pia ziingie ndani. Kwa hiyo utaosha mkono kuanza mwanzo wa vidole mpaka katika kiwi. Na katika kuosha uso na kuosha mikono na kuosha miguu ina sharti tatu. Sharti ya kwanza, kusiwe na kitu chenye kuzuia maji kufika katika ngozi au katika nyele. Na sharti ya pili, kusiwe na kitu chenye kubadilisha sifa ya maji, ima kubadilisha rangi yake au ladha yake au harufu yake. Mfano, umeosha uso na sabuni kisha ukataka kutawadha, bado hujaondoa sabuni, ukitawadha natoka na sabuni maji, itakuwa udhu kama ule haujasihi. Kwanza ni uoshe sabuni umalize ndio utawadhe. Kwenye mikono vile vile inazidi kuhakikisha katika kucha kusiwe na uchafu ambao kwamba utazuia maji kufika ndani ya ngozi au ndani ya kucha. Arabi'u mashu shay'in min basharati ar-ra'si au sha'rin fi haddihi. Arabi'u, ya nne, faradhi ya nne katika udhu, mashu shay'in, ni kupaka kitu, min basharati ar-ra'si, katika ngozi ya kichwa, au sha'ri au sha'rin au nyele, fi haddihi, katika mpaka wa kichwa. Unapopaka katika nyele ni inao sharti zile nyele zisivuke kwa kuzivuta zikapita kwenye kichwa. Lao zitatoka kwenye kichwa, zile nyele ni ndefu, hauruhusi kupaka juu ya nyele, bali lazima upake katika ugozi wa kichwa. Ikiwa nyele ni ndogo ndio unaweza kupaka juu ya nyele. Alkhamisu, faradhi ya tano, ghaslu rijlaini ma'al ka'baini, ni kuosha miguu miwili pamoja na mato ya maguu. Uhakikishe katika maguu kuna matatizo ya maguu kupasuka, uhakikishe hayana uchafu ndani ya zile pasuko za miguu, uhakikishe kucha zako hazina uchafu, uoshe, na hiyo isiwe ni kupaka katika uso, mikono na kichwa. Inatakana ni kuosha, sio kupaka. Kupaka ni kichwa peke yake. Wa in kana alayhi janabatun and wasadis wa sita at-tartibu ala hadhihi al-kayfiyati.
Sharti ama faradhi ya sita ni kutekeleza udhu kwa namna hii: ni kwanza uso, kisha mikono, kisha kichwa, kisha miguu. Asema mwenye kitabu, wa inkana alaihi janabatun, na akiwa huyu mwenye kutawadha kuna janaba, min mujamaatin, na kuundama, au khuruji maniyin, au kutokwa na manii, binaumin, kwa kulala, au ghairihi, au sampuli nyingine, lazima hu ghaslu jamii badanihi ma'a niyati raf'i aljanabati, atalazimika kuosha mwili wake mzima kwa nia ya kuondoa janaba. Na masala ya kuoga janaba ni masala ambayo kwamba ni mazito, ni masala ambayo kwamba wengi wetu sisi yanatutanganya. Inahitajika kuwe na darsa mzima insha Allah kwa ajili ya kueleza na janaba. Ilikuwa tuendelee, lakini kwa ajili ya mlango kama hunu tutaata wa janaba insha Allah, takapokuja tutaueleza kwa uzuri. Tutaendelea masala ya udhu. Mwenye kitabu asema wayanqudhu alwudhu'a, na inatangua udhu, alkharij min ahadi sabilaini, moja chenye kutoka katika njia mbili, chochote kitakachokutoka moja katika njia mbili, tupa mbele au tupa nyuma, itaharibu udhu. Chochote kitakachokuwa, iwe ni kitu majimaji, ni kitu kavu, maadamu kimetoka. Alqubuli, tupa mbele, au duburi, au tupa nyuma, ala makana, namna yoyote ama kitu chochote ambacho kwamba kitatoka. Wayanqudhu alwudhu'a, anatangua udhu, zawalu alaqli, kupotewa na akili, binaumin, kwa kulala, au ghairi, au kwa sampuli nyingine. Ukilala ama ukapotewa na fahamu, maadamu umekosa kujifahamu, umepotewa na akili, itakuwa udhu wako umetanguka. Illa nauma mumakkin, isipokuwa usingizi mtu aliyojimakinisha, maq'adatahu, makalio yake, min al-ardhi, utamanna ardhi. Wayanqudhu alwudhu'a, na inatangua udhu vile vile. Kitu cha tatu, mashu qubuli, ni kudara tupu ya mbele, au duburi, au tupu ya nyuma, adamiyi, ya mwanadamu, minhu, yake, au min ghairi, au ya mtu mwingine, batini alkaffi, kwa matumbo ya vidole, au matumbo ya kiganja cha mkono, au butuli asabi, au matumbo ya vidole. Utakapodara tupu ya mwanadamu, awe ni mtu mzima au ni mtu mdogo, awe ni maiti au uko hai, imekatwa iko katika mwili, ni yako, ni ya mtu mwingine, maadamu inaitwa tupu ya mwanadamu ya mbele au ya nyuma, itakuwa umeharibikiwa na udhu ukidara kwa kitanga cha mkono ambacho kwamba ni hichi hapa, au butuni asabi, au matumbo ya vidole. Ukidara kwa mgongo, ukidara kwa huku, haiharibu. Sababu inayoharibu kwa madhhabi ya Imam Shafi ni kudara kwa hii ni rangi nyeupe kwenye mkono. Kabiran kana au saghiran, akiwa ni mtu mkubwa au ni mtu mdogo, waladahu walau waladahu, hata akiwa ni mtoto yake, walau mayitan, hata kama ni maiti. Wayanqudhu alwudhu'a, na inatangua udhu, iltiqa'u basharatay rajulin wa imra'atin, kugusana ngozi mbili za mwanamke na mwanamume, kabiraini, wakubwa wawili, ajnabiyaini, ambao kwamba ni ajnabi wanaofaa kuoana, bila hailin, pasina kiziwizi, wakadarana ngozi kwa ngozi. Kama kuna kizuizi, wewe uko na nguo, yeye amekudara, lakini amekudara juu ya nguo, itakuwa udhu wako hauharibiki. Illa dhufran, isipokuwa kucha, au sha'ran, au jeno, au in, au nyele, au sinnan, au jino, fala yanqudhu alwudhu'a, hizi hazitangui udhu. Ikiwa ni ngozi kwa ngozi ndio itaweza kutangua udhu. Insha Allah mpaka hapa tukome, tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.